Habari za wakati huu mtazamaji wa Dodoma RSTV, karibu katika mkusanyiko YALIYOJIRI juma hili ndani ya mkoa wa Dodoma, nikikuletea taarifa hizi mimi Dorin Mosha, lakini kwanza ni muktasari wa tuliokuandalia. Wazazi na walezi wametakiwa kusimamia maandalizi ya kupeleka watoto wao shuleni muhula mpya wa masomo. Watendaji wa kata na vijiji wasisitizwa wajibu wa kuhakikisha watoto wote wenye sifa wanakwenda shule. Na mradi wa kituo cha kupoza umeme Mtera uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 wazinduliwa. Wazazi na walezi wametakiwa kusimamia maandalizi ya kupeleka watoto shuleni katika kipindi hichi cha kuanza muhula mpya wa masomo ulioanza Januari 13, 2026, kwani miundombinu iliyopo katika shule za msingi na sekondari inaridhisha kujifunza na kujifunzia. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Profesa Riziki Shemdoe alipofanya ziara ya kuangalia maandalizi ya kupokea wanafunzi wapya wa awali, msingi na sekondari kwenye shule ya msingi Iyumbu na shule ya sekondari Dr. Samia za jijini Dodoma Januari 12, 2026.
Nitoe wito kwa wazazi ambao bado wanasubiri subiri kuja kuleta watoto, wawalete watoto wao kesho, na hii ni kwa Tanzania nzima. Wawapeleke watoto, watoto wasibaki nyumbani. Mtoto yoyote mwenye umri wa kwenda shule, kama ni shule ya awali aletwe, kama ni shule ya ni darasa la kwanza apelekwe shule, kama ni form 1 nitaizungumza tena kule ninakoenda, apelekwe shule. Kwa hiyo mkuu wa shule ujiandae kuwapokea hawa watoto wanaokuja, na kama nilivyosisitiza, kama mzazi bado anaendelea kutafuta uniform ya kijana wetu atakayekuwa pale au humu, mwache huyo mtoto aje. Ila na mzazi na yeye sio kwamba akija mwache huyo mtoto hapa hapa bila uniform. Tumempa room ya kuweza kutafuta uniform mtoto akiwepo shuleni. Na michango mwalimu ile isiyo ya msingi ambayo haipo kwenye kanuni, kwenye muongozo ambao TAMISEMI tumetoa.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule aliainisha idadi ya wanafunzi wanaotarajiwa kuanza muhula mpya wa masomo 2026 kwa elimu ya awali, msingi kwa maana ya darasa la kwanza na kidato cha kwanza.
Kwa wanafunzi ambao wataingia kwa mara ya kwanza kwa shule za awali, shule za msingi tunategemea wanafunzi takriban 79,131 wataingia kwenye shule za awali, lakini kwenye darasa la kwanza tunategemea takriban wanafunzi 82,000 wataingia kwenye shule zetu za msingi kwa darasa la kwanza. Lakini kwenye shule za sekondari kwa wale watoto wanaotoka mkoa wa Dodoma, ufaulu walio wanaotegemea kuingia kidato cha kwanza ni takriban 45,311. Kwa hiyo hao ni wa kutoka Dodoma, lakini ukijumlisha na hao wanaotoka shule hizi za Tanzania nzima ambazo tunazo kama hii hapa ya Dr. Samia, tunayo Msalato na shule nyingine kama shule zile za wasichana kubwa ambazo mmetujengea, iko moja Chamwino na Manchari na iko nyingine pale Chemba ya wavulana. Jumla ya watoto wanaotegemea kuwapokea wanaongezeka mpaka kufika takriban 46,000 kuchanganya na hao wengine.
Watendaji wa kata na vijiji wamesisitizwa juu ya wajibu wao wa kuhakikisha kuwa ndani ya wiki ambayo wanafunzi wanarejea shuleni kuendelea na masomo yao, kila mtoto mwenye sifa na aliyeandikishwa anafika shuleni. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule alisisitiza hayo Januari 14, 2026 alipofanya ziara katika kata ya Mayamaya wilaya ya Bahi iliyolenga kuzindua mradi wa ujenzi wa miundombinu ya elimu ikiwemo jengo la utawala, madarasa ya elimu ya awali na msingi pamoja na jengo la utawala.
Hapa nilipofika hapa nimekagua madarasa kama tunavyoyaona kule, yana michoro, yana rangi za kila aina, na mkurugenzi hapa kwenye taarifa yake amesema madarasa hayo sasa hamtachapa watoto kuja shule.
Vitu vilivyomo ndani kule vinawavutia watoto kuamka akimbie shule mwenyewe ili aje acheze, avitumie, asome kwa furaha. Nani kama Samia? Kwa hiyo sasa hivi acheni kuchapa watoto kwenda shule. Mheshimiwa Rais kaleta vivutio pale vinawatamanisha wenyewe kuja shuleni na kuamka asubuhi. Lakini dhamira hii ya mkoa wa Dodoma ya Mheshimiwa Rais, sisi kama mkoa tumejipambanua na kuiunga mkono kwa dhati kabisa kwa kuimarisha elimu katika mambo mbalimbali ikiwemo kuongeza ubora wa elimu pamoja na ufaulu kama ambavyo tumeusikia wimbo ule toka unaimbwa. Mkoa wa Dodoma mwaka 2023 tulitengeneza mpango mkakati wa elimu ambao ulitusaidia na wote tumeshuhudia. Tumeendelea kupanda hatua kwa hatua toka mwaka 2022, 23, 24, 25. Mkoa wa Dodoma kila mwaka umekuwa ukiongezeka kwa ufaulu, sio tu kuongezeka kwa ufaulu na kupelekea mkoa wa Dodoma kushika nafasi nzuri ya kitaifa katika mikoa yote ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu katika mkakati ule kila mmoja ana jukumu, na niwapongeze kila mtu amekuwa akisimama kwenye nafasi yake na kutekeleza jukumu lake.
Kadhalika, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi Bi Albina Mtumbuka alitoa taarifa ya utekelezaji wa ujenzi wa shule hiyo.
Kamati mbalimbali za ujenzi ikiwemo kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi na ukaguzi wa vifaa ziliundwa kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa miundo hii. Zabuni za kuwapata mafundi wa ujenzi na wazabuni wa vifaa vya asili na viwandani zilitangazwa kwa njia ya NeST, yaani mfumo wa manunuzi wa umma. Pamoja na kwamba kulikuwa na changamoto mbalimbali za upatikanaji wa wazabuni kwa wakati na wenye uwezo wa kuleta vifaa kwa wakati kupitia mfumo wa NeST, lakini changamoto zote zilitatuliwa na baadaye utekelezaji ukaendelea kama tunavyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza majukumu hayo, kamati zimekamilisha kazi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa jengo la utawala moja, vyumba vya madarasa ya wanafunzi wa elimu ya msingi 6, vyumba vya madarasa ya wanafunzi wa elimu ya awali 2, matundu ya choo 12 ya msingi na matundu 6 ya choo ya elimu ya awali, kichomea taka na utengenezaji wa madawati kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya msingi yamekamilika kwa kila darasa. Viti na meza kwa wanafunzi wa elimu ya awali yamekamilika.
Mbali na hilo, Mheshimiwa Senyamule alitembelea kiwanda cha Zongzongzu kinachojishughulisha na usindikaji wa kuyeyusha madini ya nikel kilichopo katika wilaya ya Mayamaya. Akiwa kiwandani hapo, alitembelea eneo lililofungwa mitambo na kutoa maelekezo kadha wa kadha na kisha kuzungumza na waandishi wa habari walioambatana naye kwenye ziara hiyo.
Ni faraja kwa namna nyingi. Tunajua kiwanda hiki kitaleta ajira hapa. Kwa hiyo wataajiriwa vijana wetu wa Dodoma na wengine toka nje ya Dodoma. Lakini tunajua kabisa kiwanda hiki kitalipa kodi ambayo pia itahesabiwa imetoka kwa mkoa wa Dodoma, na hata ushuru mwingine wa halmashauri ambayo halmashauri zetu zitafaidika na mapato. Lakini zaidi pia kiwanda hiki kitatumia rasilimali ambazo zinapatikana Dodoma. Tumeambiwa Dodoma na mikoa mingine. Kwa hiyo wale wachimbaji wa Dodoma waliokuwa na suasua, amesema vizuri sana mwakilishi wao hapa, kwa sasa wana uhakika wa soko, na tunajua kuwa Dodoma ina madini mengi sana, ikiweko madini haya ya kimkakati kama nickel, kama copper, kama lithium na madini mengine mengi, au ile kwa Kigogo wanasema madini adhimu au rare elements. Dodoma yote yapo. Sasa kwanza kuchukua hatua kupata wanunuzi wa uhakika Maanake ni wazi kuwa wachimbaji sasa watakuwa active, wataanza kuchimba kwa sababu watakuwa na uhakika wa kupata soko.
Naye afisa utawala wa kiwanda hicho Bwana Hassan Rashid Ngaiza alieleza manufaa ya uwepo wa kiwanda hicho kwa Watanzania hususan suala la ajira.
Tukianza tunapofungua mtambo, Watanzania watakapo kazini kiwandani tu ni sio chini ya 60. Ila pia tunategemea kuwa na Watanzania kama 12 mpaka 20 kwenye utawala. Kwa hiyo tuangalie kama Watanzania 80. Hiyo ni kwenye awamu ya kwanza. Ila tukienda mpaka awamu ya mwisho ya tatu, tunategemea kuajiri Watanzania 300, sio chini ya 300. Na tutakuwa labda na wageni ambao ni wataalamu kama 30. Wataalamu tunawahitaji kwa ajili ya kutrain kwenye mtambo wa smelter kwa sababu hatuna Tanzania kwa ukweli. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wataalamu ambao watakuwa na watrain vijana kwenye utaalamu wa smelting.
Mradi wa kituo cha kupoza umeme Mtera uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 unatarajiwa kuwa mwarobaini wa tatizo la kukatika na upungufu wa umeme, hali inayokuwa inasababisha kurudi nyuma kwa shughuli za kiuchumi zinazotegemea nishati hiyo, hususan kwa wakazi wa maeneo ya Kilolo, Mpwapwa. Hayo yamebainishwa na waziri mwenye dhamana ya nishati Mheshimiwa Deogratias Ndejembi wakati wa hafla ya uzinduzi wa kituo hicho kilichokamilika kwa 100% na kuanza kufanya kazi chini ya wakala wa nishati vijijini REA Januari 16, 2026 katika eneo la Mtera mkoani Iringa.
Sasa tunakwenda katika vitongoji 21,000 vilivyosalia. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo mahususi ya kuhakikisha ya kwamba ndani ya siku zake 100 tunaanza kazi ya kupeleka umeme katika vitongoji hivi 21,000 vilivyosalia. Kesho tunakwenda kutia saini vitongoji 9,009 ili viweze kupata umeme. Na mpaka ifikapo mwaka 2030 tuna hakika ya kwamba vitongoji vyote katika taifa letu la Tanzania vitakuwa vimefikiwa na umeme. Ndiyo kazi kubwa ambayo tunaenda kuifanya. Ndugu wageni waalikwa,
Hali kadhalika, mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule, ambaye pia alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Iringa, alizungumzia kiasi cha umeme katika mkoa wake na faida za kukamilika kwa mradi huo.
Sisi tunao umeme takriban megawati 200 na tunaotumia kwa mkoa ni megawati 86 ambayo ni asilimia 38 tu ya umeme wote uliopo kwa mkoa wa Dodoma. Lakini tumekuwa na maswali. Unajua, ukimwambia mtu na ziada ya umeme, mtu anasema sasa kwa nini unakatika? Sasa kwa nini hauwaki muda wote? Kwa hiyo tumeendelea kushuhudia Mheshimiwa Rais akiondoa hicho kitendawili. Kumbe kulikuwa na sayansi nyuma yake. Umeme ule unasafiri mwendo mrefu, na mimi nimekuelewa sana ulipokuwa unazindua kule. Unasafiri mwendo mrefu, kwa hiyo hapo katikati ukikutana na changamoto yoyote unakatika. Sasa watu wanasema mbona wamesema huko ziada, kwa nini ukatike? Kumbe kulikuwa na mambo. Lakini sasa hivi tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwa mkoa wa Dodoma katika swala la umeme. Pale mjini kuna watu walikuwa wanalalamika kukatika katika, kazi kubwa imefanyika ya kubadilisha transformer mbalimbali. Sasa hivi hamna tena mambo, si mvua imenyesha umeme ukakatika, yameshakuwa historia. Lakini tumeshuhudia kukijengwa substation mbalimbali pale Dodoma mjini. Nikizitaja chache, kuna substation ya mjini kati ambayo imejengwa hivi karibuni, lakini kuna substation ya Zuzu ambayo imejengwa ya serikali ya awamu ya 6, na pale Mnadani ipo. Lakini wewe ni shahidi mzuri wa Kongwa, pale kuna substation imejengwa, lakini leo tunashuhudia substation ikijengwa hapa Mtera, ambazo zote hizi zitaondoa hayo maswali ya wananchi. Umeme mwingi na taa nyingi zinawaka muda wote, kwa sababu sasa tumewekewa sehemu za kufanya umeme ufike kwa urahisi.
Mtazamaji, hapo ndipo tunafikia tamati ya yaliyojiri juma hili, lakini kabla sija kuacha, hebu kwanza tuangazie tena muktasari wake. Wazazi na walezi wametakiwa kusimamia maandalizi ya kupeleka watoto wao shuleni muhula mpya wa masomo. Watendaji wa kata na vijiji Wasisitizwa wajibu wa kuhakikisha watoto wote wenye sifa wanakwenda shule. Mradi wa kituo cha kupoza umeme Mtera uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 wazinduliwa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa taarifa hizi, mimi ni Doreen Mosha, hadi wakati mwingine.